Haleluya. Unawahi kukaa, usikae bado, tushikane mikono hivi tena. Weka mkono wako hapa juu, sema Bwana Yesu, jioni ya leo nakuhitaji tena, naomba neema yako, naomba mkono wako, naomba nguvu zako, Roho wako Mtakatifu unihudumie, unihudumie kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, unihudumie Bwana, katika jina la Yesu. Pige kelele wote tuseme amen. Tunaweza kukaa sasa. Bwana Yesu asifiwe. Nayo furaha kubwa kwa kuwa na nafasi hii ya kuwa pamoja nanyi tangu siku ya Jumatano na leo ni Jumamosi, tunaanza kuagana, lakini nawafurahia na wapenda. Nimefurahia sana moyo wenu wa kumpenda Mungu. Amen. Na wakati mwingine nimeambiwa hapa saa 8:30 wengine wamekuwa tayari kanisani. Hii ni ajabu. Mjipigie makofi. Mungu awabariki sana. Lakini pia ninashukuru kwa ajili ya mchungaji Mwaipopo. Mchungaji huyu nimemfahamu sasa tu, lakini alikuwa ananihimiza kweli kweli kwa nguvu kubwa kuja. Tunaongea kwenye simu, haachi kunihimiza, wiki ikipita ya pili anapiga tena, ikipita ya pili anapiga tena. Mnaye mchungaji mzuri sana. Nimeona nimesikia makofi machache. Mnaye mchungaji mzuri, muombeeni, mtieni moyo yeye pamoja na mke wake. Sema amen. Lakini pia ndugu yangu askofu msaidizi wa jimbo hili naye ni wa ajabu sana, kiongozi wa ajabu, mwenye maono, mwenye mzigo. Ana kanisa lake nimeenda, amejenga bangalo huko kubwa. Huyu mtu wa ajabu sana. Piga Yesu makofi kwa ajili. Nahitaji kuwa na watu wenye maono namna hiyo sasa hivi, wenye mzigo wa kazi ya Mungu. Lakini nimefurahia sana kuwaona wachungaji, wazee wa kanisa, kwa ushirika wenu, kwa namna ambavyo mnakuja pamoja. Nimeona kwaya nyingi, kauliza hizi kwaya zote za hapa, kaniambia hapana, wengine watoka mbali wanakuja. Huu ni umoja ambao sijawahi kuona Tanzania. Nawapongeza sana, nawapongeza sana, kwa sababu baba yetu ni mmoja na mbingu yetu ni moja. Kwa hiyo sio na mawazo ya kwamba naenda kule kwenye dini gani. Wewe njoo, kama anahubiriwa Yesu, anatangazwa Yesu na watu wameokoka, wanaenda mbinguni. Hawa ni ndugu zako, shikamane pamoja, sema amen. Nimefurahia mno. Mungu awabariki, tupungie mikono. Nitawapelekea habari huko, sema amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Kesho tutakuwa tunaagana, lakini leo nitahitaji kuwa na muda wa kufanya maombezi kwa watu kadhaa, kwa kuwa tangu nimekuja tumekuwa na muda tu wa kuhubiri, lakini nasikia moyoni nifanye maombezi kwa watu kadhaa siku ya leo. Sema amen. Tutafanya leo maombezi na kesho. Haleluya. Ninaamini Mungu atafanya kitu kwa ajili yako. Pigie Yesu makofi. Kwa hiyo tutamalizia somo letu la jana.
Tutamalizia somo letu la jana ili muwe na wakati wa kutosha wa kufanya maombezi. Somo la jana ni muhimu sana. Cha kwanza tulisema Mungu ametuita ili tuwe watu gani? Alafu jipigieni makofi, wenyewe mnajua. Hebu sema tena, mimi ni mfalme, mimi ni kuhani, na mimi ni mmiliki. Muulize mwenzako, unamiliki nini wewe? Wengine wanamiliki kunguni, hana chochote, ana kunguni tu nyumbani. Amen. Amen. Muulize unamiliki nini? Haleluya. Mwokozi wetu Yesu asifiwe sana. Ni kweli kabisa, ni Mungu amesema sisi ni wamiliki na tunapaswa kufahamu hilo. Piga kelele, sema amen. Hebu tupige kelele, sema amen ya kutosha. Kwenye ufahamu wako, hebu sema mimi nimepewa nafasi ya kuwa mfalme na kuwa kuhani na kuwa mmiliki. Kama unakubali sema amen. Katika nchi yetu, siku moja nilikuwa najaribu kufuatilia matajiri wakubwa wale 10 katika ile timu ya watu 10 matajiri Tanzania, 9 ni watoto mama mdogo. Naona? Alafu yule wa 10 ni Mkristo anaenda kwa waganga wa kienyeji. Naona? Sema amen. Alafu sasa ukija hapa chini hapa, hata waangalie tu mabasi yanayopita hapa, utaona imeandikwa Mohamed Alisaidi. Ukiona gari limeandikwa Petro, inaenda kijijini. Ukiona gari limeandikwa Petro au limeandikwa Simoni, liko hoi, linaenda kijijini mahali fulani. Sema amen. Si kama mmefuatilia hivi. Lakini angalia magari, makampuni, maviwanda, waliomiliki ni watoto mama mdogo au wanaenda kwa waganga. Sema amen. Lakini Petro aliuliza swali, sisi tumeacha vyote tukakufuata, tutapata nini? Yesu akasema hakuna aliyeacha nyumba, mashamba na watoto na familia asiyepata mara 100 sasa wakati huu na zamani zijazo uzima wa milele. Sijasikia amina ya kutosha. Mshike mkono mwambie mwenzio kwamba huu ni ujinga wetu. Haleluya. Haleluya. Tuko pamoja mpaka hapo. Tuko pamoja mpaka hapo. Halafu Mungu akasema jambo lingine. Akasema kuna balaa moja baya duniani. Hebu sema kuna balaa moja baya duniani, kwamba mwana wa mtumwa amepanda farasi. Mwana wa mtumwa amepanda farasi. Haleluya. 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 Lakini mwana wa ufalme, sema, lakini mwana wa ufalme anatembea kwa miguu. Hii ni balaa.
Kasoma ni Mhubiri. Balaa. Na naposema farasi wakati ule, leo ndio tungesema V8. Wale wana wa watumwa wale wanaopiga sigara na kuvuta bangi ndio wanapanda farasi. Alafu walokole wanatembea kwa miguu. Hiyo pepo ishindwe katika jina la Yesu. Pia kelele, sema amen. Sasa shida yake ni kupambana. Ni kweli tunahitaji kupata vitu hivi, lakini tunahitaji kupigana. Huwezi kumiliki bila kupigana. Umesikia amen mchache? Hebu sema tena, siwezi kumiliki bila kupigana. Jana tuliangalia mataifa mangapi? Mangapi jana? Tuliangalia matatu. Lakini jumla yako mangapi? Nataka tufungue kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura ya 7. Kumbukumbu la Torati sura ya 7. Biblia inasema, Bwana Mungu wako atakapokutia katika nchi uendayo kuimiliki, atayang'oa mataifa mengi watoke mbele yako. Nataka tuseme wote: Mhiti, Mgirgashi, Mwamori, Kanaani, Perizi, Mhivi, Myebusi. Mataifa saba makubwa yenye nguvu kukupita wewe. Sema amen. Sema amen. Sema tena amen. Mataifa mangapi? Saba ambayo unatakiwa upigane nayo. Si kama tuko pamoja? Sisikia sawa sawa, tuko pamoja. Hebu mshike mkono mwenzo, mwambie mataifa haya saba unahitaji kupambana nayo, kufa na kupona, kufa na kupona. Sema amen. Sema amen. Labda nikuongezee mstari mwingine kabla hatujaendelea soma haya mataifa tena. Nikuongezee mstari mwingine. Uko tayari kusikiliza? Kitabu cha Waamuzi. Kitabu cha Waamuzi. Kitabu cha Waamuzi. Sema amen. Waamuzi 3. Kitabu cha Waamuzi 3. Biblia inasema, basi haya ndiyo mataifa ambayo Bwana aliwaacha ili awajaribu Israeli kwa hao, yaani awajaribu hao wote ambao hawakujua vita vyote vya Kanaani, ili kwamba vizazi vya wana wa Israeli wapate kujua, ili kuwafundisha vita, hasa wao ambao hawakujua vita kabla ya wakati ule. Sema amen. Sijasikia sawa sawa, sema amen. Hebu mshike mkono mwenzio, mwambie hivi, Bwana anapokuingiza katika nchi ya Kanaani, nchi ijayo maziwa na asali, lakini humo ndani ameacha mataifa ambayo anataka wewe ujifunze kupigana vita, kuyapiga hayo mataifa. Sema amen. Na tunafahamu wote kwamba Kanaani sio mfano wa mbinguni. Tuko pamoja? Wale wanaoimba naelekea Kanaani, naelekea Kanaani, wakiwa na maana ya mbinguni, mmekosea.
Hilo ni wimbo tu. Lakini Kanaani maana yake ni mfano wa wokovu, na Misri ni mfano wa dhambi. Sema amen. Nasikia amen watu wachache. Misri ni mfano wa nini? Wa dhambi. Na Farao ni mfano wa shetani. Na vile vikosi vya mashetani, vile vikosi vilivyokuwa vinawatumikisha ni mfano wa nguvu ya dhambi iliyowakamata watu. Ndio maana mtu akirudi nyuma kule zamani, tulikuwa tunasema amerudi wapi? Amerudi wapi? Misri. Lakini Kanaani ni mfano wa nini? Wa wokovu. Kwa sababu kama ingekuwa Kanaani ni mfano wa mbinguni, kusingekuwa na vita kwenye Kanaani. Lakini Mungu aliacha mataifa matano awafundishe wana wa Israeli vita. Nataka hapo nipate vizuri. Sema amen. Sema amen. Mungu aliacha mataifa haya kuwafundisha wana wa Israeli vita ndio wao ambao hawakuwahi kujua vita kabla ya hapo. Walipokuwa Misri walikuwa wanajua utumwa, walikuwa watumwa. Walikuwa watumwa kule Misri. Walipokuja Kanaani sasa si watumwa, lakini sasa walijifunza vita. Nje ya wokovu ni watumwa, ndani ya wokovu ni vita. Sijasikia amina watumishi wa Bwana. Sijasikia amina watumishi wa Bwana. Sijasikia amina watumishi wa Bwana. Haleluya. Wakiwa nje ya wokovu watu hawa watu wako watumwa wa dhambi, wanatumikishwa na dhambi. Ukiingia kwenye wokovu unaanza kuona vita. Na Bwana aliacha mataifa haya ili kukufundisha wewe kupigana. Umesikia amina ya watu wachache? Mshike mkono mwenzako mwambie lazima upigane ili upate ushindi. Kitabu cha Zaburi kinasema hivi, Daudi anasema hivi: ahimidiwe Mungu wangu anifundishaye vita, mikono yangu vita na vidole vyangu kupigana. Sijasikia amen. Kasome Samueli wa kwanza, kasome kitabu cha Zaburi. Nitakupa maandiko hayo kesho. Daudi anasema ahimidiwe Bwana alifundishaye mikono yangu vita. Hebu sema ahimidiwe Bwana alifundishaye mikono yangu vita, vita na vidole vyangu kupigana. Mtu anayejua mikono yake inaweza kupigana vita na mpaka na vidole vipigane, maana yake ni kamando. Umesikia amen watu wachache? Kamando ndiye ambaye vidole vyake vinaweza vikapigana. Kamando anachukua kama ni sufuria au anachukua labda pipa, anachemsha, anaweka mchanga ndani na vikokoto ndani, anachemsha ile pipa, halafu anaingiza vidole kwenye moto wa ule mchanga, anaingiza vidole, anaingiza vidole, anaingiza vidole, anaingiza vidole, halafu vidole vinakuwa sumu. Mkipigana, akipiga hivi na vidole vyako kwenye kifua chako, anapasua, anachukua na moyo anaondoka nao. Sema amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Hebu mshike mkono mmoja mwambie lazima ujue kupigana. Haleluya. Na ninyi nyote hapa ni askari wa Yesu Kristo. Nimesikia amen ya watu wachache. Ninyi nyote ni askari wa Yesu Kristo. Na Bwana anaitwa Bwana wa majeshi. Kama tuko pamoja sema amen. Haleluya. Kwa taifa la kwanza tunapigana, hebu sema taifa gani? Nataka mnikumbushe jana tulijifunza. Taifa gani? Piga kelele, taifa gani? Nataka leo sasa tunazungumza kwa nguvu sana kwa sababu sisi ni makamando. Taifa la kwanza Pigana nalo ni taifa gani? Sema kwa jina la Yesu, wewe Mhiti, toka! Roho ya woga, hofu, kutokuamini na mashaka. Sema mashaka na kuamuru kwa jina la Yesu, toka mbele yangu. Unajua kuna watu wana mashaka mengi, wana mashaka kwa kila kitu. Akitaka kufanya kitu anakuwa na mashaka nacho, akitaka kufanya kitu anakuwa na mashaka nacho. Nataka nikwambie na wewe uanze kuwa na mashaka na hayo mashaka ulionayo. Sijasikia sawa sawa. Sema amen. Nasema hivi, uanze kuwa na mashaka na mashaka yako. Uanze kuambia wewe mashaka, na mimi nakuonea mashaka. Na wasiwasi na mashaka haya ndani yako. Mashaka wewe, na mimi nakuonea mashaka. Kwa hiyo mashaka mengi, kila kitu na mashaka nacho. Kwa jina la Yesu ipige hiyo roho ya mashaka. Sema kwa jina la Yesu, toka mbele yangu. Anza kuamini sasa kwamba inawezekana. Sema amen. Sema amen. Sema amen. Nataka niseme kitu kimoja. Nimesema leo nitazungumza mambo tunayatengeneza vizuri, tunaenda kufanya maombi. Miaka ya 83, wakati sasa mimi ni mhubiri kijana, nilikuwa ninaamini kwamba wakati nilikuwa naomba na nilikuwa naona watu kwenye huduma yangu wenye mapepo wanafunguliwa, lakini kwa sijawahi kuona kipofu aone wala kiziwi asikie kwenye huduma yangu. Na mimi mwenyewe nikawa nimesema, mimi nikasema mimi ni kijana, huduma yangu itaishia kwenye pepo wachafu. Nikasema kama mtu ni kipofu au kiwete aende kwa mzee Kulola. Lakini mimi kijana sana sana mimi nikufukuza pepo. Sema amen. Niliamini hivyo, nilifahamu hivyo, nilijua hivyo, nilijiaminisha hivyo. Mwaka 84 Mungu akataka kuniondoa huo ushamba. Sema amen. Sema amen. Kuna vitu fulani ndani yako ambavyo Mungu anataka aviondoe, avipruni ndani yako. Yaani kuna vitu ambavyo unaona kama hivi kwangu mimi haiwezekani. Nataka ujue kwamba inawezekana kwako. Inawezekana kwako. Inawezekana kwako. Sema amen. Nilikuwa na semina kanisa moja, na sasa kila jioni kulikuwa watu wanakuja kwenye semina, wanakuja kwenye semina, wanakuja kwenye semina. Kukawa na mtu mmoja alikuwa na mkongojo, alikuwa na tatizo la mguu, alikuwa mlemavu wa mguu. Alikuwa anakuja na fimbo kila jioni. Kila jioni. Alikuwa anatoka kama kilomita 4 kuja kwenye semina. Kila jioni anakuja. Lakini ni mlemavu wa mguu, anatembea. Sasa nikafanya semina kuanzia siku ya Jumatatu, nilikuwa na semina ya wiki nzima. Kila jioni yule mlemavu kiwete alikuwa anakuja na watu wengine. Jumapili asubuhi nikasema leo nitafanya maombezi kwa wagonjwa. Baada ya mahubiri nikawaita wagonjwa mbele. Walipokuja mbele, yule kiwete naye akaja mbele. Sema amen. Na mimi nikaanza kujiuliza, huyu kiwete amefuata nini huko mbele? Kwa sababu sisi, mimi kama kijana, mimi naombea watu wadogo wenye matatizo madogo madogo, lakini makubwa lazima waende kwa Kulola. Sasa huyu amefuata nini? Nikajitia moyo kwamba huenda ameleta shida nyingine sio ya uwete. Kwa nikaombea watu na watu walikuwa na mapepo yakalipuka. Nikamsogelea yule kiwete, nikamwambia, ndugu yangu, una shida gani? Kajua, nikasema hivi, ninajua kabisa, mimi najua kwamba mimi ni kijana, siwezi kumwombea huyu akafunguliwa. Nikasema hata yeye huyu atakuwa anajua kwamba kwa kiwango changu hawezi Tatizo kubwa kama hili. Kwa hiyo atakuwa ameniletea shida ndogo. Sema amen. Kwa hiyo nikamuuliza, ndugu yangu, una shida gani? Wewe alichojibu akaambia, kwani hunioni nilivyo? Kama kuna wakati nilipata shida ni siku hiyo. Nilianza kuona leo ni jaribu. Sema amen. Sema amen. Nikasema leo ni jaribu. Nikamwacha, nikaenda kuombea wengine kwanza. Yeye akawa bado anasubiri. Niliporudi kwake, haleluya, nikasikia ndani naambiwa, si kazi yako, ni kazi yangu. Weka mkono juu yake. Sema amen. Sema amen. Haleluya. Nikabandika mkono kwa jina la Yesu, nikamruka, nikaenda kuombea wengine. Nikaondoka. Watu wakaanza kurudi sasa, walioombewa wale mapepo wamefunguliwa, wamerudi kukaa. Na yule kiwete ameenda kukaa. Nikasema waliopona waje. Na mimi nikajua kabisa kwamba yule kiwete hajapona. Nilichokuwa najua kuna watu walikuwa na mapepo upande ule, nikasema wale mmoja wao atakuja kushuhudia, lakini kiwete yule hajapona. Nikasema waliopona waje. Nikasikia Roho Mtakatifu ananiambia angalia upande huu. Nikamwona yule kiwete amesimama. Lakini aliposimama nikasema kwa nini amesimama? Haleluya! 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 Sasa nikasema kwa nini amesimama? Nikaona anatoka kwenye corridor. Nikasema huenda muda umepita, anataka afanye nini? Atoke. Kwa hiyo nikajua atageuza hivi atoke nje. Nikaona amekaza kuangalia mbele. Akashika fimbo yake, akanyanyua juu, akapiga 1 2 3 4 5 6. Sema amen. Sema amen. Haleluya. Watu wakalipuka kwa shangwe. Wakati watu wanashangilia, mimi nikalala chini flat. Nikasema Yesu unisamehe. Nikamwambia kuanzia leo akija yoyote sitarudi nyuma tena. Nikaweka mkono juu yake kwa sababu najua wewe Bwana ndiye unayefanya. Sema amen. Sema amen. Piga Yesu makofi na vigelegele. Haleluya. Siku ile ushamba ukaondoka kwenye akili yangu. Nikwambie mpaka leo ninavyosema, wafu watatu wamefufuka kwenye madhabahu. Watu waliokufa watatu. Siku nyingine kulikuwa na mtu amekuja na mtoto, kanisani aombewe. Alipokuja aombewe, kumbe akafia mlangoni. Sasa mimi niko kwenye madhabahu na ubiri, nikaona pale kwenye mlango kuna shida shida, vurugu vurugu. Nikapiga kelele, nikasema kuna nini hapo? Wajua mhubiri waga hapendi watu wafanye vurugu vurugu. Akakimbia shemasi, akaniambia, baba, kuna mama ameleta mtoto kafia mlangoni. Nikasikia uchungu ndani. Nikasema haiwezekani mtu aje kwenye nyumba ya Bwana afie kwenye nyumba ya Bwana. Nikasema mlete hapa. Wakamleta mama yule maiti kwenye madhabahu. Wamesimama kwenye maiti. Nikamshika yule mtoto, nikaomba kwa uchungu, nikasema Mungu, haiwezekani kama atakuwa amefia hapa leo ndio mwisho wa hili kanisa. Bwana afanye muujiza. Wakati nafanya maombi haya, ghafla mtoto akapiga chafya.
Amen. Sema amen. Sema amen. Tangu siku hiyo mpaka leo nimeona wafu, nimeona watu viwete, nimeona watu viziwi, nimeona watu mabubu wakifunguliwa kwenye macho yangu. Walete mtu amekufa na kuja na muombea, alete maiti na muombea, alete, kwa sababu kazi sio ya kwangu, yuko mwenye kazi ataifanya kazi hiyo. Sema amen. Hebu sema kwa jina la Yesu, wewe mashaka, ninakukemea, toka mbele yangu, toka mbele yangu, toka mbele yangu, kwa jina la Yesu. Sema amen. Haleluya, haleluya. Roho ya pili tulisema alikuwa anaitwa nini? Mgirigashi. Sema mgirigashi, sema mgirigashi. Roho ya mafarakano, sema roho ya mafarakano ndani ya nyumba yangu, ndani ya familia yangu, na kuapisha kwa jina la Yesu, toka, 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 achia nyumba yangu. Hii roho kamili inayofanya kazi, ikiingia kwenye nyumba inaleta mafarakano. Sema amen. Kuna roho za hasira. Ukiingia kwenye nyumba unakuta kwenye nyumba imejaa hasira, baba mkali, mama mkali, watoto wakali, baka la kuku wakali, baka la mbwa wakali. Baba akipiga mama, mama anapiga mtoto, mtoto anapiga mdogo wake, mdogo wake anapiga mbwa, mbwa anapiga bata, kila mtu ni kelele nyumba nzima. Sema amen. Sema amen. Haleluya. Sema kwa jina la Yesu, wewe roho ya mafarakano na kuapisha, toka, toka. Roho ya mafarakano haitoki kwa sukari wala kwa kupiga magoti namna hii. Utapiga magoti wapi jamani? Kali. Sema hivi nilifanyie nini hili? Kumbe ni pepo la mafarakano limeingia ndani ya nyumba. Sema amina, watumishi wa Bwana. Sema kwa jina la Yesu, wewe mafarakano, toka. Roho ya tatu tulisema roho gani? Kanaani. Roho ya Kanaani, roho gani? Ya kuvunjika moyo, ya kuvunjwa moyo. Sema kwa jina la Yesu, roho ya Kanaani, toka sasa na kuamuru, achia maisha yangu. Sitakata tamaa, sitavunjika moyo, hata iweje. Mbele kwa mbele, mbele kwa mbele. Amen. Sijasikia sawa sawa, sema amen. Sijasikia sawa sawa, sema amen. Hata wengine wanakuwa wanaweza mkaja hapa, mnaimba, unapiga step, unasikia jamaa anasema nini? Hamna lolote. Na kwa bahati mbaya au nzuri, watu wanaovunja moyo taarifa zake utazipata. Utasikia tu kuna fulani amekusema hivi, umevaa vizuri, asema tembea amevaa, hamna lolote. Sema amen. Wewe kaza uso kuelekea Yerusalemu, kaza uso kuelekea Yerusalemu. Sema amen. Piga Yesu makofi na vigelegele. Unayo furaha. Unaweza kuanzisha mradi fulani ukaamini Mungu juu ya mradi fulani, watu wakakupiga madongo, wakwambia hamna kitu hapa, sisi tulishajaribu tulishindwa. Wewe ndio unalala, sisi tuliamkia tu. Mwambie kama mliamkia, mliamkia nyie, lakini mimi nakwenda mbele, namjua niliye naye, lazima atanifanikisha mpango huu. Kama nakubali sema amina, watumishi wa Bwana. Sema kwa jina la Yesu, wewe roho ya Mkanaani, toka mbele yangu, toka mbele yangu. Mtu wa nne inaitwa mpelezi. Sema mpelezi. Rudia tena, sema mpelezi.
Sema amen. Kama unahitaji kuona matokeo lazima ujitoe. Sijasikia amina ya kutosha. Sijasikia amina ya kutosha hapa. Mshike mkono mwenzio mwambie hivi, kama unahitaji kumuona Bwana lazima ujitoe. Kama unahitaji kuona mafanikio lazima ufanye kazi kwa bidii. Kama unahitaji kuona nguvu za Mungu juu yako lazima ujitoe kwa kufunga, kwa kuomba, kwa kumtafuta Mungu. Pia kelele sema amen. Pia kelele sema amen. Sema lazima nijitoe. Pia kelele sema amen. Ukitaka kufunga, ukitaka kufanya nini? Nataka tupige wote kelele. Ukitaka kufanya nini? Njaa inaanza asubuhi. Siku ambayo hujapanga kufunga unaweza kushinda bila kula. Siku ukisema kesho nafunga, njaa inaanza saa 11. Ikifika saa 3 unasikia tu. Ikifika saa 5 unaona kama unataka kufa. Sema amen. Sema amen. Ikifika saa 6 unahairisha. Unasema nafikiri leo siku jana sikula nzuri, sasa nitaahirisha, nitafanya siku nyingine. Wangapi bali kutokea hiyo? Haleluya. Haleluya. Pekee sema amen. Huwezi kufunga bila kujitoa. Mtu mmoja alijaribu sana kufunga akawa anashinda. Anajaribu kufunga ikawa. Lakini kila akija kwenye mafundisho neno la Mungu namwambia ni muhimu ufunge. Ni muhimu ufunge. Akijaribu kufunga njaa inaanza asubuhi. Ikifika saa 6 anahairisha. Sema amen. Lakini akija anasikia neno la Mungu linamhimiza ufunge. Siku moja akamwambia mke wake, mama, huu mwili kama leo utakufa, wacha nife. Naomba ufunge mlango. Funga na kufuli. Na uhakikishe humu ndani hamna maji, hamna chakula. Halafu uende ukatembee huko. Urudi jioni. Kama kufa nifie leo hapa. Sema amen. Walipofunga kufuli, njaa yenyewe ikanyamaza. Akafanya maombi mpaka jioni. Na tangu wakati ule sasa ni mfungaji mzuri. Sema amen mtumishi wa Bwana. Sema amen mtumishi wa Bwana. Hebu mshike mkono mwenzako, huwezi kufunga mpaka ujitoe. Sema kwa jina la Yesu, wewe mpelezi unayenizuia nisijitoe, toka, toka, toka. Makanisa ya wenzetu, nilikuwa nimepata habari za Yonggi Cho. Anasema kanisa lake watu wakiokoka, yani wachanga, wanaanza kufunga siku 3 bila kula bila kunywa. Mchanga anafunga siku 3. Akikua kuwa kidogo anaweza kufunga siku 7. Akiendelea tena kidogo anaweza kufunga siku 21. Yaani maisha yao ya maombi. Na washirika wanafahamu kwamba kufunga ni muhimu. Na ile kanisa limekuwa kiasi ambacho sasa lina watu milioni 1. Nimesikia amina watu wachache. Nimesikia amina watu wachache. Haleluya! Lina watu Waziri. Kwa wazee wake wa kanisa, rais, mawaziri ni huyu jamaa. Lakini ile kanisa wamejifunza kujitoa kufunga. Na wameinua mlima unaitwa mlima wa Sela, ambao wanaingia watu 3,000 kwa mara moja. Kwa hiyo wanaomba kwa masaa matatu, halafu wanaingia wengine masaa matatu, wanaingia wengine masaa matatu kwenye ule mlima, usiku na mchana bila kupumzika. Wanasema mpaka Yesu atakaporudi. Sema amina, watumishi wa Bwana. Sema amina, watumishi wa Bwana. Piga kelele, sema lazima ujitoe. Wangapi wanataka kumuona Mungu katikati yao? Haleluya. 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 Unayo furaha. Siku moja nimekuwa kwenye maombi. Katika maisha yangu nimejifunza kuomba. Sijafikia kiwango cha kuomba, lakini nimefundishwa na Mungu kuomba. Amin. Na kutoa na kuomba. Sema amen. Sema tena amen. Siku moja tulikuwa kwenye nchi moja ya Kenya, tunafanya mkutano kunaitwa Kitale. Kitale ni mpakani mwa Kenya na Uganda na Ethiopia. Kuna mlima unaitwa Mount Elgon. Kule tulikuwa tunafanya mkutano. Na ule mkutano haukuwa mkubwa sana, ulikuwa mkutano mdogo tu, lakini nguvu ya Mungu ilikuwepo. Watu walifunguliwa sana walikuwepo. Sema amen. Sijasikia amina ya kutosha. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa mama mmoja katika ule mkutano akampigia ndugu yake simu kule Nairobi, akamwambia kuna mtumishi wa Mungu ametoka Tanzania, lakini tunaona uwepo wa Mungu na nguvu ya Mungu, watu wakifunguliwa. Yule mama ana mwanawe kule Marekani ambaye ndoa yake ilikuwa na mgogoro. Ameoa mzungu, yeye ni Mkenya, ameoa mzungu. Ndoa yake na mgogoro, yule mzungu amempeleka mahakamani yule kijana, kesi inaunguruma. Akaambia sasa yuko mtumishi wa Mungu huku, hebu naomba kwamba upigie simu ili aweze kukuombea. Nikaona simu inatoka Kenya, Nairobi. Tukaongea naye akaniambia juu ya mwanao, na huyo mtu ni tajiri sana. Huyo mtu mama huyo ni tajiri sana. Ni tajiri, anaweza kununua eneo kubwa akajenga ma estate Kenya. Huyo mama mpaka anauza Kenya umeme wa upepo. Huyo mama akanipigia simu, tukaongea naye, akasema mimi niko Nairobi, lakini na mtoto wangu yuko Marekani, ana tatizo la ndoa, naomba Mungu. Nikamwambia mwambie mtoto wako anipigie simu. Alipiga simu kutoka Marekani. Nikasema Mungu niye naye mkono wake ni mrefu sana, anaweza kufanya muujiza hata akiwa Marekani. Sema amen. Tukaomba. Alipopiga simu tukaongea na yule mtoto wake. Tulipoongea naye nikamwambia Mungu anaweza kufanya kwako kama unaamini kwa sawa. Akasema naamini. Nikamwambia haya, weka mkono kifuani, tamka maneno haya. Nikamwombea, nikavunja ile roho ya mafarakano kwenye ndoa yao ikiwa Kitale. Baadaye nikarudi Tanzania. Kumbe Mungu akafanya muujiza. Ile pepo la mafarakano likawaachia. Ndoa yao ikarudi tena. Nikiwa Tanzania wakati napanga kurudi Kenya tena mara nyingine, yule mama akasikia kwamba yule mhubiri anarudi Tanzania, anarudi Kenya tena. Akapiga simu akasema, ukija Kenya safari hii gharama zote za kukaa Kenya ni zangu. Sema amen. Akanipeleka kwenye hoteli 5 star. Nikisema hoteli 5 star unafahamu? Hoteli juu, ghorofa huko juu, vyumba vya aina yake, ni gharama kubwa. Yule mama akanigharimia. Lakini akaniambia muujiza uliotokea mtoto wake na kwamba ndoa yao imerudi. Lakini akasema yuko dada yake hapa naye ana shida. Sema amen. Sijasikia amina ya kutosha. Sema amen. Akasema naye ana shida.
Akasema nishukuru Mungu kwa muujiza uliotokea wa ndugu yangu kufunguliwa. Alikuwa na tatizo kubwa, lakini naambiwa maombi uliyoomba Mungu amefanya muujiza. Akasema sasa mimi na shida, mimi ni mkurugenzi msaidizi wa kiwanda cha Coca-Cola. Amen. Amen. Akasema kiwanda chetu kilinunua mashine za kutengeneza juisi kama hizi juisi za Azam. Lakini tangu tumenunua zile mashine, ile mitambo haifanyi kazi sawa sawa. Tumeleta wataalamu kutoka Afrika Kusini, kutoka Uingereza, kutoka Marekani na maeneo mengine. Wanakuja wanatengeneza inazima, inakuja tengeneza inazima. Kwa hiyo mpaka imefika mahali kiwanda kina mawazo, sisi tuuze tufanye nini? Zile mashine zimekuwa na shida. Sasa nikamwambia, sasa unasemaje? Akasema sasa, nikasema huyu Mungu uliyeomba akafanya muujiza kwa mdogo wangu, hawezi kufanya muujiza juu ya ule mashine? Sema amen. Nikamwambia mimi nimewahi kuwaombea watu wengi, naombea watu wengi, lakini sijawahi kuombea machuma. Sema amen. Sema amen. Nikamwambia sijawahi kuombea machuma. Kwa kuwa umeamini, najua huyu niliye naye ana uwezo juu ya machuma. Nikamwambia twende. Akanipeleka, nikaingia kwenye gari zito. Paka. Sema amen. Sema amen. Paka kiwandani. Tulipofika kiwandani, akanipa lile nguo la kiwanda na yeye akavaa nguo za kiwanda. Nikamwambia sasa wewe utakuwa unanizungusha kwenye kiwanda na mimi nitakuwa nyuma yako nikishandalaizi. Unajua kushandalaizi? Nazunguka kule nyuma. Tukazunguka, tukazunguka, tukarudi. Tuliporudi, haleluya. Nikapewa juisi yangu nikaondoka. Nikarudi Tanzania. Kumbe muujiza ukatendeka. Sema amen. Baada ya miezi 6 nikapata taarifa kwamba tangu umeomba kiwanda hakijasimama tena. Baada ya mwaka mmoja kiwanda nikapigiwa simu kutoka Nairobi kwamba kiwanda kinatuma wajumbe wawili kuja kwako Tanzania. Sema amen. Wajumbe wawili wakaja nyumbani wakasema tumetumwa na kiwanda, tuna neno la kusema na wewe, tutalisemea kanisani. Wakaja kanisani. Sema amen. Sisikia amina ya nguvu. Sisikia amina ya nguvu. Sisikia amina ya nguvu. Haleluya. Haleluya. Wakasimama kanisani. Wakasema mchungaji walikuja mwaka mmoja uliopita hapa kule Nairobi, na aliomba kwa habari ya kiwanda chetu kilikuwa hakifanyi kazi, tumegharimia gharama kubwa ya kukitengeneza, kikawa hakifanyi kazi, lakini tangu alipoomba kiwanda kile kinaendelea na kazi mpaka leo. Sikiliza, wakasema sasa tumetumwa na kiwanda, kiwanda kimeamua kimzawadie mchungaji nyumba. Haleluya. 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 Sasa mimi nashangaa, nimekaa na dua macho imetoka namna hii. Wakasema na nyumba hiyo tunataka kumjengea Kenya, Nairobi. Na tumekuja kumchukua twende naye tukamwonyeshe viwanja, akachague mwenyewe kiwanja cha kumjengea nyumba. Kwa hiyo tukasafiri kwenda Nairobi. Nikaenda nikaonyeshwa viwanja. Kiwanja kimoja kiko katikati ya mji. Nikasema hiki hapa. Sema amen. Wakati process za kujenga kiwanja kile, ile nyumba, Yako. Kwa nini usiwaombe wakupe pesa ujenge Tanzania? Tukaongea nao wakakubali, wakathamanisha kile kiwanja, wakanipa pesa, nimejenga hoteli Dodoma. Sema amen, watumishi wa Bwana. Piga kelele, sema amen. Nasema ukijitoa kwa Mungu, ukijitoa kwa maombi, ukijitoa kwa kufunga, ukijitoa kwa sadaka zako, ukijitoa kwa mali yako, na kwambia huyo mpelezi akiondoka, utaanza kuona ukimiliki mambo makubwa juu ya maisha yako. Sijasikia amina ya mtumishi wa Bwana. Sijasikia amina ya kutosha. Sema amen. Hebu mshike mkono mwenzako, mwambie shida ulio nayo wewe haiko kwa shetani. Matatizo yanayokusumbua sio shetani, ni mpelezi. Kujitoa. Ukijitoa utaona mambo yanabadilika. Kuna watu wengine ukiwaambia Mungu, nimemwona Mungu, ulimwona alikuwa na sura gani? Huwezi kuona nguvu za Mungu kama hujitoi. Huwezi kuona neema ya Mungu kama hujitoi. Na watu wasiojitoa ndio hao wanaoenda kwenye mafuta, wanaenda kwenye chumvi, wanaenda kwenye magadi, wanaenda kwenye maji, kwa sababu hawajitoi. Mungu hahusiani na maji na mafuta. Lazima ufahamu ya kwamba nguvu ya Mungu inajitosheleza. Sema amen. Unaanza kuona mtu ana mafuta, anaanza kumimina mimina mafuta, anamimina mafuta, anamimina mafuta, anatembea na kichupa. Akifika kwenye biashara anamimina mimina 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 mimina. Ule anafanya mazoezi ya kuwa mganga wa kienyeji. Sema amina, watumishi wa Bwana. Sema amina, watumishi wa Bwana. Mungu hasaidiwi na chochote. Mungu hasaidiwi na chumvi. Mungu hasaidiwi na magadi. Mungu hasaidiwi na chochote. Pekee sema amen. Bwana afanye muujiza kwako. Bwana afanye muujiza kwako. Bwana afanye muujiza kwako. Nina mengi ya kusema. Nina mengi ya kusema. Nimemwona Mungu akifanya maajabu. Nikafahamu ya kwamba ni Mungu, ni nguvu ya Mungu tu. Ukijitoa utamwona Mungu. Nimeona Mungu akiwaleta watu kwangu. Hao kina Lowassa hao. Waziri mkuu mstaafu, nimemwombea. Spika wa bunge, nimemfanyia maombi. Wabunge karibu 50 wametoka Dodoma wamekuja Kongo, wanataka maombi. Nimeenda juzi wakati tunajenga ikulu ya Dodoma, ikulu mpya ya Dodoma. Nimependekezwa kwenda kufanya maombi pale kwenye ikulu. Basi nimeenda nikaomba pale kama mchungaji kwa niaba ya Wakristo wote Tanzania. Mtu kama mimi. Lakini kinachotokea ni kujitoa, sio sura ya mtu. Watu wanahitaji kumwona Mungu katika maisha yako. Kama sijasikia sema amen, watumishi wa Bwana. Pekee sema amen. Hebu mshike mkono mwenzako mwambie hivi, ubariki tulio nao kanisani ni kwa sababu ya mpelezi. Watu hawaombi, watu hawamtafuti Mungu, watu hawafungi, watu hawajitoi. Hapa nimeona mchungaji anazungumza, anasema yaani 10,000, 20,000 kimya, 10,000 kimya. Mimi sio kwamba nataka pesa zenu, pesa ninazo, lakini ninachowahurumia ni kwa sababu mnakataa kujitoa. Kesho nitawaambia vizuri hapa, kesho nitawaambia vizuri. Nimeona watu wakijitoa juu ya mali zao, wakijitoa juu ya vitu vyao. Mungu amewafanyia miujiza ya kushangaza, ya kushangaza. Wakati wewe unamnyima Mungu 10,000, kumbe wakati unapotoa ile 10,000 Mungu anaachilia zaidi ya 10,000 hayo, kwa maelfu na maelfu unayapokea. Kama nakubali sema amina, mtumishi wa Bwana. Sema kwa jina la Yesu, wewe mpelezi, toka mbele yangu, toka mbele yangu. Sema kuanzia leo nitaanza kuomba, Kemea, toka mbele yangu. Mhivi maana yake wa hivi hivi, wa hivi hivi, hana maono, hana mipango, hana malengo, akila sawa, asile sawa, akienda kwenye gunia sawa, akikaa akivaa viatu huku chekundu huku cheupe sawa, akila kiporo sawa, wa hivi hivi. Nikiwaambia hapa Mungu yuko tayari kuwabariki watu, kuwainua, anasema hapa kiniinua nifanye nini? Hebu mwangalie mwenzako usoni. Ni wa hivi hivi. Anaweza kuvaa koti linaangalia vifungo huko nyuma. Anavaa kwa anaangalia vifungo. Kwa hivi hivi. Sema amen. Hana mpango, hana malengo, hana makusudio. Mungu hatambariki mtu kama huyu. Sema amina. Sema kwa jina la Yesu, ninakataa kuanzia leo kuwa hivi hivi. Wewe kuona mtu mmoja anaomba, anataka mchumba. Sasa Mungu nipe yoyote. Yoyote. Akiwa na chombo sawa, akiwa na mguu mmoja sawa, mradi tu umenipa yoyote tu nipe. Sema amen. Sema amen. Haleluya. Wewe sio kupewa yoyote. Lazima upewe kufanana na wewe. Sema amen. Nikasema nipe gari lolote. Mradi mimi niitwe na gari. Likiwa linasukumwa. Nikatetemeka kwanza. Nipe yote tu. Wewe ni wa hivi hivi. Sema amen. Sema kwa jina la Yesu, mimi sio wa hivi hivi. Kwa jina la Yesu, wewe hivi, toka mbele yangu, toka mbele yangu, toka mbele yangu. Lazima uione baraka za Bwana juu ya maisha yako. Lazima nguvu ya Mungu ije juu ya maisha yako. Lazima Mungu akutumie wewe chombo cha Bwana. Wewe ni chombo cha Bwana. Wewe ni chombo kitendo cha Bwana. Wewe ni chombo kitendo cha Bwana. Chombo kipya cha Bwana. Chombo cha kupulia. Chombo chenye meno. Chombo cha kufunika milima na kusaga saga na kuharibu utendaji wa kishetani. Sema amen. Sema amen. Sema mimi ni chombo cha Bwana. Unayo furaha? Sema kwa jina la Yesu, wewe hivi, toka. Mtu mwingine anaitwa Myebusi. Sema Myebusi. Sema Myebusi, kwa jina la Yesu, toka mbele yangu. Myebusi maana yake wasiwasi. Sema wasiwasi. Sema wasiwasi. Unafanya biashara unaacha. Ulikuwa unauza mkaa, sasa naona mkaa haulipi, unaanza maandazi. Unafanya maandazi kidogo.